Wajua maana ya neno wakili?
Wakili ni mtu ambaye amekabidhiwa mali na aitunze kwa uangalifu mkubwa.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 naye inasema, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu anayekaa ndani yenu ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali zenu wenyewe. Amina.
Mimi ni mvulana niliye kamili. Mimi ni mvulana niliye kamili, sitaki na sina sababu ya kutamani kuwa msichana. Amina.
Mimi ni msichana kamili, sitaki na sina sababu ya kutamani kuwa mvulana. Amina.
Amina. Katika mwili wangu kuna sehemu ya wazi na sehemu ya siri.
Sehemu yangu ya siri ni ya thamani na ni zangu mwenyewe. Amina.
Sehemu za siri si mwanasesere kwangu wala mtu mwingine kuzichezea. Amina. Sehemu za pupu haipaswi mtu yoyote kuzishika. Paswi mtu yoyote kuzishika. Ni mlango gani ambao unapitisha uchafu toka mwilini? Amina.
Zaburi 24, Zaburi 24 mstari wa kwanza nayo inasema, Zaburi 24 mstari wa kwanza nayo inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Amina.
Mwili wangu ni wangu, sitauzuru kwa sababu Mungu amenipa niutunze kwa utukufu wake. Amina.
Sitaficha siri, nitashtaki kwa wazazi wangu na kumwambia mwalimu anayemwogopa na kumcha Mungu. Amina. Ubongo wangu ni sehemu nyingine karimu. Ubongo wangu ni sehemu nyingine ya kulindwa sana. Ni lazima ni utunze.
Mtu akijaribu kunigusa sehemu zangu nitasema, mtu akijaribu kunigusa sehemu zangu nyeti nitasema hapana na kukimbia kumshtaki. Amina.
Mzazi wangu kwa nadra anaweza kubusu. Mzazi wangu kwa nadra anaweza kubusu shavu tu au anaweza.
Mdomo wangu pia ni sehemu za mwili. Mdomo wangu pia ni sehemu nyeti katika mwili wangu. Amina.
Mtu yoyote au mzazi hapaswi kubusu mtu yoyote au mzazi hapaswi kubusu au kunyonya mdomo au ulimi wangu.
Mali ambazo Mungu ametupatia, mfano kazi, akili, pesa, mwili wangu. Amina.
Jua maana ya neno, jua maana ya neno zaka.
Zaka huonyesha utii kwa Mungu, ni sehemu ya 10 ya mapato yako. Amina.
Mali ni zao la wakati na talanta. Amina. Mali tulizopewa na Mungu tunapaswa kuleta na tunapaswa kurudisha na kuleta kwake.
Kuna hadithi moja ya mkutano, wanyama wa msituni na mfalme wao. Aliwahimiza waheshimu wanadamu, ila mbu hakuwepo. Ni mnyama mdogo kabisa, hatari kwa watu, ni kiumbe kinachojificha gizani nyumbani, ni kiuaji cha ajabu, hakina mpinzani. Mbu ni mfinyu kama dhambi, inawasha kidogo kidogo, kumbe inauma, hadi unajipiga mwenyewe tena wajikuna. Dhambi inawasha, tunapenda kuikuna, hata ikileta vidonda twacheka. Inapogonga mlango, dhambi yapendeza, ni tamu kuliko sukari, uko gizani. Yaangamiza wote waikaribishao, na ilisababisha kifo chake Yesu. Mbu akitoboa kuvuta damu, anamwaga kilainisho, ndiyo sumu. Dhambi ijapo hivyo hivyo humwaga sumu, kula
Na Yesu asifiwe. Fungu nasema katika makambi hayo tumejifunza kanuni za afya. Kanuni ya kwanza ni lishe.
Amina.
Kanuni ya pili mazoezi.
Amina.
Kanuni ya tatu hewa na jua.
Amina.
Kanuni ya nne
Kanuni ya nne. Ya nne maji na kiasi.
Kanuni ya tano pumziko.
Amina.
Imani kwa Mungu. Kanuni ya mwisho imani kwa Mungu.
Amina.
Katika pia kundi letu miaka 0 hadi 3 pia tumejifunza ujumbe wa malaika watatu ambalo fungu letu kuu lilijengeka katika Ufunuo 14 mstari wa 6 ambao nasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubirio hao wakaao katika nchi na kabila na lugha na jamaa na taifa. Malaika ni nani? Malaika ni mimi na wewe ambao tunapaswa kwenda kutangaza injili na kuwavuvia watu kuijua roho ya kweli.
Ahadi tamu kwa waamini, tazama nakuja Tunategemea neno lake ambalo latangaza kuja kwake. Tumaini letu ni ahadi, naja karibuni. Uwe imara, uhifadhi imani yako, dunia mpya itatolewa. Njoo ingia, furaha yangu, taji zinangoja. Uwe imara.
Kisha nikamuona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Amina.
Mwenye Injili ya milele.
Awahubiri hao wakao juu ya nchi. Amina. Kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Amina.
Gari namba T 620 EAS na T 553 EBJ. Tunaomba mfike kwenye magari yenu.
Kifo ni usingizi, wote tutalala, tutangoja ufufuo. Parapanda italia, waliokufa taamka. Vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Vile afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu.
Tuliumbwa kwenye udongo, tutarudi kwenye udongoni. Pumzi ya Mungu itaondoka, tutakuwa kama mfu, hatuwezi kujua lolote. Ndivyo vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Ndivyo afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu.
Mpendwa akifa, sisi tusimwabudu, tuhuzunike kwa hekima, sije mkosea Mungu. Kwa nini umemuua? Mungu si muuaji. Vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Ndivyo afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu.
Alazwe pema peponi, huo ni upangani. Tulikupenda na tunakuombea, huo ni ukengemfu. Hatumwombee wala tuongee na mtu aliyekufa. Ndivyo afavyo mbwa, ndivyo afavyo mtu. Ndivyo afavyo mbwa,
ndivyo afavyo mtu. Pindi afavyo mpendwa, statasi zalemewa. Mara tunakupenda na tunakukumbuka. Watoto wako wanakulilia, fumbua macho uone. Vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Vile afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu.
Tunawapenda waliokufa kuliko walio hai. Kama alipo jema kutenda tenda sana. Acha kutaka sifa kwa watu, Mungu anakuona. Vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Ndivyo afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu.
Mashahada mapicha picha acha mara moja. Sherehe za marehemu acha mara moja. Wasaidie wahitaji wale wasiojiweza. Vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Vile afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu.
Akikujia ndotoni mfu, wewe si sadiki. Kwa jina la Yesu kemea shetani, ataondoka. Omba ukubalike. Sasa hakuna kuombewa ukifa. Vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Vile afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu. Hujui lini utalala, rafiki jiandae. Ponda mali kufa kwaja huyo shetani. Andae mambo ya nyumba yako, hilo ni agizo. Vile afavyo mbwa ndivyo afavyo mtu. Vile afavyo mbwa
ndivyo afavyo mtu.
Je, watafuta furaha na amani?
Baba wa mbinguni, naye atakutendea kwa upendo.
Riziki na mafanikio vyote vinatoka kwa Baba yetu wa mbinguni. Amani nyumbani, mwite Baba. Mahitaji ya maisha, mwite Baba. Afya njema, mwite Baba, naye atakutendea kwa upendo.
Ili usamehewe ni lazima usamehe waliokukosea. Tafadhali ndugu yangu, kama ni tamaa yako ya kwenda mbinguni, samehe usamehewe.
Oh yes, Mungu ni mwema wakati wote. Huyu hapa ni Anko Madevu Abihudi Amana Mike. Tumekuwa na vijana wetu kwenye kambi la mwaka huu Kisukuru Mlimani. Tumebarikiwa kwa namna ya kipekee kwa kweli. Labda mambo machache kwa wazazi hawa madogo walipopewa programu wengi wengi, kama vile wengine hata hawakukumbushiwa nyumbani, wakasema hicho ni kibarua cha walimu, watajuana wenyewe. Hapana, hii hapa inatuhusu wote. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna wengine tulikomaa na shule, amesoma mwaka mzima na bado umemkazia wiki hii asije. Kwa hiyo wamekuja tu kutujazia hapa idadi na wanatushangaa tunafanya nini wakati wiki nzima tumefanya ambavyo tulikuwa tunavifanya hapa mbele. Kwa hiyo tafadhali, wakati mwingine hii ni ya muhimu pia kuliko ile kule ya duniani. Tofauti na hapo, niwatakia amani ya Bwana mpaka wakati mwingine tuendelee kubarikiwa pamoja. Anko Madevu, ukiingia hapo tu YouTube, andika tu Anko Madevu na watoto. Kuna program nyingi na stories za watoto ambazo zitaweza kuwabariki watoto wako kule nyumbani. Tulitembelewa na marafiki zetu kutoka kule DRC, walikuwa wanatutembelea mara kadhaa kwenye kambi letu. Mungu awabariki sana, na saa hii karibuni kipande hii tuweze kumaliza pamoja program zetu, na wanavyokuja tutaomba kabisa, ili baada ya hili jimbo tunatembea nalo hao tunatawanyika kwa amani ya Bwana. Tuombe tunapomaliza programu yetu ya leo. Asante Yesu kwa sababu unatupenda. Asante kwa yale ambayo tumeweza kuyatenda. Pale tulipokosea Yesu, tusamehe na utukubali tena kwa ajili ya utumishi. Kupitia wewe Yesu tumeomba tukikabidhi mikononi mwako. Amina. Oh yes, karibuni sana marafiki.
Nionapo vyote vilivyoumbwa, naona ukuu wa Bwana. Katika anga naona upendo wa Bwana. Mungu wangu astahili sifa. Tushangilie na tuimbe kwa furaha. Nionapo vyote vilivyoumbwa, naona ukuu wa Bwana. Katika anga naona upendo wa Bwana. Mungu wangu astahili sifa. Tushangilie na tuimbe kwa furaha. Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi. Tupige ngoma, tupige gitaa, sababu astahili. Ndiyo maana Zaburi alisema, tumshangilie kwa vinubi.
Namna hiyo watoto wetu wanatoka sasa wakiwa wanaendelea kwenda kwenye kambi lao. Gospel Voice mtatubariki kwa wimbo watoto wakitoka. Kwa hiyo tuwasubirie tu watoto watoke tukiwa hapa hapa, ili watoto wakitoka sisi tutawabariki watu hawa kwa wimbo mbili mfululizo. Gospel Voice watatubariki kwa nyimbo mbili mfululizo. Kwa namna hiyo watoto wetu wanaaga kambi la wakubwa wakienda kufunga kambi lao la watoto. Makambi 2024. Tutakwenda na familia zetu kwa namna hii. Watoto wamekuja wametubariki na nyimbo zao nzuri kabisa, programu yao nzuri kabisa, wanaonekana ni watoto walioshiba maandiko. Studio, asante. Tuwapungie watoto mikono wakiwa wanaondoka. Walimu wao wamejitahidi kwa uzuri kabisa kuwafundisha maandiko katika kambi hili. Studio, asante. Asante studio. Wow. Basi kwa namna hiyo watoto wamemaliza program zao. Ningependa kuwakaribisha wazee wa External, wana jambo la kutuambia katika ile michango ni nini kimepatikana. Baada ya hapo, kama kuna mtu yoyote amebaki na ile karatasi, tafadhali wafikishie kabla hawajaondoka. Kwaya itakapokuwa inaimba, waone wazee watakuwepo hapa kwenye tenti hili la wachungaji, wapatie ile karatasi ya ahadi kama uko nayo bado. Kwaya yetu ya Gospel Voice inaenda kutubariki kwa wimbo mmoja. Baada ya wimbo huo watakuja Kimanga kwaya watatubariki kwa wimbo mmoja. Baada ya Kimanga, Mlimani kwaya watatubariki kwa wimbo mmoja. Kisukuru vivyo hivyo watakuja Kibada vijana, sote tutabariki kutano hili kwa nyimbo moja moja. Baada ya nyimbo hizo kuisha, watarudi tena Gospel Voice Watatubariki kwa nyimbo 4 mfululizo. Mnasemaje kutano? Nyimbo 4 mfululizo. Sasa hivi ni wanapasha tu makoho ili wakirudi hapa wawe wako sawa kabisa. Basi nikaribishe mzee kutuambia ni nini kilichopatikana.
Asante Madam Loveness. Kambi la kanisa la Mlimani na Kisukuru. Amen. Waumini wenzenu kutoka kanisa la External, tunashukuru kwa ukarimu na ukaribisho mkubwa ambao umetufanyia. Na matokeo ya ukarimu wenu ni kama ifuatavyo. Tumepata kesh ya 132,500 na ahadi ya 2,226,000. Kwa kesh na ahadi inakuwa ni 2,358,500. Bwana awabariki. Na karibuni tena tarehe 28 mwezi wa 9, Big Day Majengo External.
Nataka tu nikwambie watakuja hawa. Hilo sio jambo la Mlimani pamoja na Kisukuru. Ni lazima waje watende jambo jingine huko. Kwa hiyo mnao marafiki zenu watafika kuwashika mkono. Gospel Voice, karibuni kwa wimbo.
Mama mmoja aliyekuwa akitokwa damu muda mrefu aligusa sehemu ya nguo hadi Bwana akahisi nguvu zinamuishia. Aliyekuwa anatokwa damu aligusa nguo akapona. Mama mmoja aliyekuwa akitokwa damu muda mrefu aligusa sehemu ya nguo hadi Bwana akahisi nguvu zinamuishia. Aliyekuwa anatokwa damu aligusa nguo akapona. Gusa, gusa, eleza shida zako utapona. Gusa, gusa, mguso ule wa imani. Gusa, gusa, gusa kwa imani kweli utapona. Gusa, gusa, eleza shida zako utapona. Gusa, gusa, mguso ule wa imani. Gusa, gusa, gusa kwa imani kweli utapona.
Jua umeshapitia misukosuko, magonjwa